Endapo ikitokea mshika kibendera hajashuhudia jinsi tukio limefanyika, mwamuzi lazima awe ameshuhudia, na ikitokea mwamuzi hajashuhudia, basi mshika kibendera lazima pia awe ameshuhudia tukio hilo. Haiwezi ikatokea scenario, Florence, mwamuzi wakati hajashuhudia tukio, mshika kibendera pia hajashuhudia tukio.
Hajaona, Very true.
Hapo kunakuwa na uwalakini. Pengine ndo pale tuende kwenye ile pointi yetu ya kwamba makosa ya kibinadamu ambayo tuishaihalalisha, maana ni kitu ambacho ni nadra sana kwamba watu wawili ambao wana monitor kitu kimoja wote at the same time wameshindwa kukitazama hicho kitu.
Hawajaona.
Na ukitazama lile tukio ilikuwa penalty, yani ilikuwa ni clear penalty. Kwanza kwa kuna vitu viwili, kwanza kwa kuna pushing, ya pili ni kumkwatua, yani alienda kumpush, baada ya ameanza kupepesuka kwenda chini Libasagee, Mendoza akataka tena kufanya attempt ya kufanya sijui ni nadhani ilikuwa ni clear tackling ile, akaenda akampiga tena mguu Libasagee, Libasagee ndo akaenda chini. Nadhani hapo pia mtazamaji anatazama kwa uzuri zaidi jinsi ambavyo picha zinapitishwa. Kwa tukio kama lile, mwamuzi wa kati, mwamuzi ambaye tunasema ndiye bora zaidi kwa sasa hapa nchini Tanzania, unashindwa kutafsiri tukio la namna hiyo.